Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi la mwaka wa 2025. Mwinue Yesu Juu ndiyo jina la kitabu ambacho tunajifunza kwa mwaka huu. Na leo kwa namna ya pekee tunaenda kuangazia somo la Januari 15, mada inayosema kuwa nabii. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pasili juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umekuwa ukitulinda na kututunza. Kila mmoja anaweza akashuhudia, kila mmoja anaweza kusimulia, kila mmoja anaweza kusema ukubwa wa yale ambayo umetenda maishani mwake. Lakini kwa pamoja tunasema asante. Tunalitukuza jina lako kwa sababu umekuwa mkuu maishani mwetu, na tumeendelea kulichagua jina lako, jina lililo kuu, jina lililo tukufu, ambalo kwalo tunapata wokovu. Tembea na kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Tutapoenda kwa shughuli zetu, ukawe pamoja nasi. Lakini pia tunapojifunza sasa, Roho wako Mtakatifu akatufundisha kuelewa haya tujifunzayo. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kuwa nabii, ikijengeka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ya 15. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Matumaini ya Israeli yalijumuishwa katika ahadi iliyofanywa wakati wa wito wa Ibrahimu, na baadaye ikarudiwa tena na tena kwa uzao wake. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo 12 aya 3. Kadiri kusudio la Mungu kwa ajili ya ukombozi wa jamii ya kibinadamu lilivyokuwa likifunuliwa kwa Ibrahimu, ndivyo jua la haki lilivyong'aa moyoni mwake na giza lake likapotea. Na pale hatimaye Mwokozi mwenyewe alipotembea na kunena kati ya watu, alishuhudia kwa Wayahudi kuhusu tumaini angavu la mzee yule wa imani la ukombozi kupitia kwa mkombozi. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, Yesu alisema, naye akaiona akafurahi. Yohana sura ya 8 aya 56. Tumaini hilo hilo lenye baraka lilitangulia kuoneshwa katika ombi la mwisho la baraka lililotamkwa na mzee wa imani Yakobo alipokaribia kufa, alipowatamkia wana wa Yuda. Kupitia kwa Musa, kusudio la Mungu la kumtuma mwana wake kama mkombozi wa jamii ya wanadamu iliyoanguka liliwekwa mbele ya Israeli. Kwenye tukio moja, muda mfupi kabla ya kifo chake, Musa alisema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye. Ni kwa namna iliyo wazi kabisa, Musa alikuwa ameelekezwa kwa ajili ya Israeli kuhusu kazi ya Masihi aliyekuwa anakuja. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe. Lilikuwa ndilo neno la Yehova kwa mtumishi wake. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 15 na 18. Prophets and Kings ukurasa wa 683 na 684. Takribani siku 40 baada ya kuzaliwa kwa Kristo, Yusufu na Mariamu walimpeleka Yerusalemu kumwasilisha kwa Bwana na kutoa kafara. Kuhani mhusika alifanya ibada kama wajibu wake. Alimtoa mtoto mikononi mwake na kumuinua juu mbele ya madhabahu. Baada ya kumrejesha kwa mama yake, aliandika jina Yesu kwenye orodha ya mzaliwa wa kwanza. Hakuweza kudhani mtoto yule alipokuwa mikononi mwake kwamba huyu alikuwa yule mkuu wa mbinguni, mfalme wa utukufu. Kuhani hakuwa na wazo kwamba mtoto huyu mchanga alikuwa ndiye Musa aliyeandika kumhusu.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 22. Hakudhani kwamba mtoto huyu mchanga alikuwa ndiye ambaye Musa alikuwa ameomba kuona utukufu wake. Lakini yeye aliyekuwa mkuu zaidi ya Musa alikuwa mikononi mwa kuhani, na alipoliandika jina la mtoto alikuwa akiweka kwenye orodha jina lake yeye ambaye alikuwa ndiye msingi wa utamaduni wote wa Kiyahudi. The Desire of Ages, ukurasa wa 50 hadi 52. Hii ni Januari 15, mada ikisema kuwa nabii. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.